Ili uwe kwanza kupata kila story, fanya kusubscribe kisha bofya kengele. Na tutakunyapia kila kona. Sisi si Hot Chamber wanoko.
Siku ya tarehe 10 mwezi wa 12 1994 ni siku ambayo Hamisa Mobeto alipata kuzaliwa, na siku ya leo Hamisa Mobeto anasherehekea kutimiza miaka 25. Hivyo basi leo ni siku ya birthday ya Hamisa Mobeto, video vixen, model, actress pamoja na msanii. Lakini Hamisa Mobeto alipata sana kuongelewa kwenye miaka 2012 hivi baada tu ya kuingia kwenye mahusiano na msanii Diamond Platnumz. Hivyo basi mpaka sasa hivi Hamisa Mobeto ni kati ya watu ambao wanaongelewa haswa kwenye mtandao wa Instagram pamoja na vyombo vya habari mbalimbali. Lakini kwa bahati mbaya sana Hamisa Mobeto siku ya leo anaweza akawa anasherehekea kwa majonzi zaidi baada ya matukio mbalimbali aliyokumbana nayo siku ya leo mapema kabisa kupitia ukurasa wa Instagram. Baada tu ya watu mbalimbali kufahamu kwamba leo ni siku ya birthday ya Hamisa Mobeto, kuna baadhi ya wasanii wamejitokeza na kumpongeza Hamisa Mobeto na kumtakia heri ya kuzaliwa. Na pia Mange Kimambi moja kwa moja kutoka Instagram ameandika maneno yafuatayo kwa ajili tu ya kumpongeza Hamisa Mobeto kwenye siku yake maalum kabisa ya kuzaliwa. Na Mange Kimambi moja kwa moja kupitia ukurasa wa Instagram ameposti picha moja ya Hamisa Mobeto na ameandika maneno yafuatayo. Amesema, mimi na The Iron Lady tunauliza kwani kurudi Marekani shingapi? We miss you so much Hamisa Mobeto. Ninafarijika sana kuona mwanamke ambaye umekuwa sasa hivi baada ya majaribu yote ambayo umepitia, lakini bado umesimama imara zaidi, umekuwa mrembo zaidi, umekuwa strong woman, yani mwanamke ambaye yupo strong na unajua thamani yako ni ipi. I'm super proud of you. 2018 imeisha vizuri na 2019 unaenda kuwa mwaka wako Hamisa Mobeto. Na Mange Kimambi moja kwa moja akafunga na kumalizia emoji za pete. Kwa namna moja au nyingine, wataalamu wa mambo ya udaku wakasema kwamba Mange Kimambi amemaanisha kwamba Hamisa Mobeto anatarajia kufunga ndoa mwaka 2019. Lakini pia mastaa pamoja na wasanii mbalimbali ambao wamejitokeza kwa wingi kabisa kumpongeza na kumtakia heri ya kuzaliwa Hamisa Mobeto. Lakini cha kushangaza zaidi ni pale tu ambapo mpenzi wake ambaye alikuwa ni maarufu sana kwenye Instagram, amejipatia umaarufu sana kwenye mitandao mbalimbali kijamii, anaitwa Josh Adeyeye, kutomposti Hamisa Mobeto na kumtakia heri ya kuzaliwa. Leo Instagram page mbalimbali zimetembelea moja kwa moja ukurasa wa Josh Adeyeye na kuona kama amemposti Hamisa Mobeto, lakini kwa bahati mbaya zaidi hakuna posti yoyote ambayo Josh Adeyeye au mpenzi wa Hamisa aliyoposti na kumtakia heri ya kuzaliwa Hamisa Mobeto. Hivyo basi imeleta swali kubwa sana kwa mashabiki wa Hamisa pamoja na watu mbalimbali ambao walikuwa wanapenda mahusiano ya Josh pamoja na Hamisa yaendelee. Lakini Josh Adeyeye alienda kucomment kwenye picha ambayo Hamisa alikuwa ameposti siku ya leo na akaandika happy birthday love. Lakini watu wengi kwenye Instagram wanasema comment peke yake haitoshi, wangependa sana kumuona Josh Adeyeye anamposti Hamisa Mobeto moja kwa moja kupitia page yake ya Instagram ambayo mpaka sasa hivi ina followers zaidi ya 57,000. Kitendo cha Josh Adeyeye kutomposti Hamisa Mobeto kimeleta maswali mengi sana kwa mashabiki wa Hamisa pamoja na watu mbalimbali. Kwa nini Josh hajamposti Hamisa Mobeto? Kwa nini Josh hataki kuweka mahusiano yake hadharani na Hamisa Mobeto? Hilo ni swali ambalo watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza moja kwa moja kutoka Instagram pamoja na mitandao mbalimbali. Lakini ukiachana hivyo, penzi la Hamisa Mobeto pamoja na Josh Adeyeye ilisemekana ni kiki baada tu ya Hamisa pamoja na Josh kuachia video yao mpya ambayo inaitwa Tunaendana. Baada tu ya ile video, mahusiano ya Josh pamoja na Hamisa Mobeto kwa namna moja au nyingine yameonekana kupungua. Imefanya watu wengi hawawezi kuamini kwamba ile yote ilikuwa ni kiki kwa ajili tu ya kutoa video, na Josh alikuwa si mpenzi wa Hamisa Mobeto bali alikuwa ni video king kama tulivyoona kwenye video ya Tunaendana.
Na baada ya watu mbalimbali kufahamu kwamba Josh Adeyeye hajamposti Hamisa Mobeto kwenye Instagram, watu hao wakaenda moja kwa moja kwa Hamisa Mobeto kwenye Instagram na kuanza kucomment comment mbalimbali, na hizo comment asilimia kubwa sana walikuwa wanahitaji kujua, je, mahusiano ya Hamisa pamoja na Josh yanaendelea au ndo tayari wameshaachana au ilikuwa ni kiki tu ambavyo ilisemekana mara ya kwanza kwamba Hamisa na Josh Adeyeye walitengeneza kiki kwa ajili ya video hiyo ambayo inaitwa Tunaendana, mpaka sasa hivi ipo YouTube. Na this time Hamisa Mobeto amerudi nchini Tanzania, lakini amerudi kimya kimya sana. Of course amepunguza mbwembwe kama ambavyo alikuwa nazo mara ya kwanza kabisa alipofika nchini Marekani. Hamisa sasa hivi amerudi Tanzania na anaendelea na shughuli zake za kila siku. Na hivyo ndivyo ambavyo Hamisa Mobeto amesherekea siku yake special kabisa, siku ambayo anatimiza miaka 25. Instagram wanasema kimenuka, amewashiwa moto mkubwa sana na mashabiki wakitaka kufahamu kwamba je, ameachana na Josh Adeyeye au anaendelea naye. Ni comments nyingi sana ambazo zinamsema Hamisa Mobeto, lakini ukiachana hivyo kuna story nyingine tena ambayo Mama Diamond Platnumz kukataa kufananishwa na Hamisa Mobeto. Wiki mbili kama sio tatu zimepita tangu picha ya Hamisa Mobeto isambae kwenye Instagram ikionyesha amebebwa na Josh Adeyeye, lakini wiki hilo hilo mama mzazi wa Diamond Platnumz alitupia picha kwenye Instagram ikionyesha amebebwa na mpenzi wake ambaye anaitwa Uncle Shamte. Hivyo basi kuna mashabiki mbalimbali kwenye Instagram wakaanza kusema kwamba Mama Diamond anamuiga Hamisa Mobeto, kwani anafanya mambo ambayo Hamisa Mobeto anafanya hayo hayo. Of course ni issue ambayo imepata kuongelewa sana kwenye Instagram pamoja na mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini pia Mange Kimambi alipata kuongea kuhusiana na hiyo issue ya Mama Diamond kumuiga Hamisa Mobeto. Na kwa bahati nzuri kabisa hiyo story ilimfikia mpaka Mama Diamond, na Mama Diamond amepata kufunguka na kusema maneno yafuatayo kupitia interview ambayo amefanyiwa hivi karibuni. Okay, na haya ni maneno ya mama mzazi wa Diamond akimjibu mwandishi wa habari. Alisema, unajua siwezi kujibu swali hilo la ajabu, kwani wewe ukibebwa unajisikiaje? Na hayo mambo ya Mobeto jijibu mwenyewe na uandike unachojisikia. Hayo ni maneno ya Mama Diamond baada tu ya kufananishwa na Hamisa Mobeto kuhusiana na zile picha ambazo zilisambaa sana kwenye Instagram zikionyesha amebebwa na mpenzi wake Uncle Shamte, huku imeunganishwa na picha ya Hamisa Mobeto akibebwa na Joshi. Hivyo basi hayo ni mambo ambayo yametrend sana siku ya leo kupitia Instagram kuhusiana na Hamisa Mobeto, lakini issue ambayo imeongelewa zaidi ni baada tu ya Hamisa kushambuliwa na mashabiki kuulizwa, je, ameachana na Joshi au kuna nini kati yake yeye na Joshi? Mbona Joshi hajamposti siku yake ya birthday? Asante sana, mimi ni Hansi David HD na hii ni Hot Chamber TV. Nimshukuru kila mmoja ambaye amepata nafasi na kutazama video hii.